Sehemu ambayo ninaizungumzia kuweza kuzuiliwa ni kwamba leo mimi kama diwani nimepeleka maelezo ya kutaka kwamba nizungumze kwenye mengineyo. Tumekusanya wote kama mwenyekiti alivyotaka tukusanye, lakini matokeo yake sisi wengine hajaturuhusu na wengine ameenda kuwaruhusu. Hali ya utawala moja kwa moja, hili kama nilivyojaribu kueleza ndivyo hali halisi hivyo kwamba sisi tuko tunaonewa sana.
Yangu ni uendeshaji wa baraza la halmashauri ya mji wa Tunduma. Halmashauri anatokana na Chadema, na kwa wingi wao madiwani wanatumia wingi kwa maana ya kutukandamiza sisi wachache, na ndio maana hata wanapokuja kwenye miradi ya maendeleo hawatushirikishi.
Na maana anaondoa mshikamano na umoja tulionao kama baraza kwa lengo la kuleta maendeleo katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma.
Wanapewa nafasi kubwa. Yaani ukiangalia ile ajenda ambayo nataka kuisema yeye, kwa sababu nimetoa usawa, wamezungumza wao watatu, wapo sita. Wamezungumza wao watatu, lakini huku upande wa Chadema wamezungumza wanne, hawazidi wanne wamezungumza. Kwa unakuta yani kwa uwiano unaweza kusema nimekwenda sawa kabisa. Nisipokupa mkono sio lazima pia, kwa sababu mwenye kutoa nafasi ni mimi. Usipaswa kushirikisha. Mimi kama mwenyekiti nakuwa na ratiba kwamba ratiba yangu siku fulani nakwenda kuzungumzia miradi. Kuona wasiana na mkurugenzi anipangie ni mradi gani na mradi gani ambao napaswa kwenda kutembelea. Lakini mwenye kuwajulisha madiwani kule ni kazi ya mkurugenzi kutoa taarifa kwa watendaji wa zile kata, alafu mtendaji amwambie diwani wake kwamba kutakuwa na ziara ya kamati ya fedha kuja kwenye kata yetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.